Jamani, kuna mtu kaibiwa wigi na shoga yake Kitunda, kwa mujibu wake, lakini anavyodai kwamba ana shoga yake, shoga yake wigi lake alikuwa akiliazima sana, achilia mbali wigi, alikuwa akimwazima mpaka nguo. Kwa hiyo wigi lake halioni. Anasema aloingia siku hiyo dukani kwake ni huyo shoga yake tu ndo atakuwa kamuibia wigi lake. Wigi mpaka watu wamepelekana mahakamani kisa wigi. Wigi mpaka watu mahakamani jamani. Kwa hiyo jamani, mambo ni mengi mjini, muda mchache. Mmenielewa? Mambo ni mengi lakini muda unakuwa mchache. Shoga anasema kaibiwa wigi na shoga yake. Hebu msikilize hapo akiwa anaelezea.
Ndiyo, nimeibiwa wigi langu. Na aloniibia sio siri, anatambulika. Alikuwa ni rafiki yangu, sio yani sio ule urafiki kindakindaki, sio. Ni urafiki tu wa kawaida hivi kama mtu mnafahamiana hivyo. Akawa na mazoea ya kuja ofisini kwangu. Na ilo wigi nililoibiwa yeye analifahamu kwa sababu alikuwaga anakujaga sana kuliazima. Sasa siku hiyo sijui alikuwa anaenda kwenye msiba, sijui kwenye 40, kama kawaida yake kaja akaniambia anataka wigi. Nikamwambia ili wigi nimempa Mama Pati, anaenda kunibadilishia nini ile nini ya mbele. Akasema he, si ungenipa mimi ningeenda kukubadilishia, sije akapeleka kwa watu tu kwa akaharibu sijui nini. Akaniambia mara mbona liko sawa tu mbele. Basi akawa kaondoka. Alivyoondoka kafika Nyangasa akanitumia message. Akaniambia kumbe wigi umeninyima. Sikumjibu wala nini. Basi kaenda huko safari zake akarudi. Tumekaa kaa kama wiki, akaja dukani kwangu. Alivyokuja dukani kwangu alikuwa amekaa maeneo haya, amekaa kwenye kiti, mimi nipo hapo chini nafungua sasa nguo kwenye mfuko. Ambao huo mfuko ndo ulikuwa una wigi. Wigi lilikuwa liko chini kabisa. Yaani hakuna mtu mwingine yote ambaye angejua kwamba mule kuna wigi bila kuambiwa. Basi nimetoa zile nguo chini, kukawa kuna lile wigi. Yeye akawa anachungulia, akaliona lile wigi. Nikamwona kama ameshtuka kidogo. Mimi nikanyamaza. Basi nilivyomaliza kutoa nguo baadaye nikazirudisha na wigi liko kule kule chini. Nikakaa, nikaweka furushi langu huko kwenye mafurushi mengine. Basi sasa kuna roho ikaniambia mshtuko wake yule mshtuko wake anaweza akaniibia wigi. Ngoja nikiingia ndani nitalichukua wigi niende nalo. Nikawa nimepitiwa mambo si mengi. Basi nimekaa kama siku tatu. Baada ya zile siku tatu nakuja kuangalia wigi nakuta alipo. Akili yangu moja kwa moja ikanipa nie, kwa sababu alishaliona lile wigi, na hata watu wengine ambao wako kwenye hiyo ofisi walikuwa hawajui wigi kama nimeliona mule. Basi ndo nikavuta picha, maana baada ya kuliona lile wigi akafululiza siku tatu. Yaani sijafungua duka, anakuja anagonga geti, ananiomba funguo, anataka kuja kuchaji simu. Kwa sababu ofisini kwangu, kwa sababu ananikuta sijaoga, muda mwingine nipo kitandani kabisa. Naamka namwambia mimi bado sijajiandaa. Ananiambia basi nipe funguo niende. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaja akachukua funguo. Kuchukua funguo nikawa niko najiandaa kwa ajili ya kwenda Kariakoo. Nikamwambia sasa nataka nifunge, mimi naondoka naenda Kariakoo. Akaniambia hamna shida, mimi si nipo. Nikaingia ndani nikajiandaa, si tukaondoka. Huku nyuma hatukujua kilichoendelea. Sasa nilivodauti kwamba wigi langu limeibiwa, nikamuuliza siku ambayo ndo nimegundua wigi alipo, na yeye alikuwepo. Akajifanya anajiulizisha ulizisha, hey, jamani hilo wigi, yani bora ufanye chochote kile. Yani anajifanya kwamba yeye hayupo kabisa, yani ni mjanja mjanja. Yani anakuaga mjanja mjanja mdomoni, yani na maongezi maongezi yake. Basi mimi moja kwa moja sinishajua ni yeye, kwa sababu yeye peke yake ndo anajua wigi liko pale, tena chini kabisa kwenye mfuko, juu kuna manguo zaidi ya 10. Basi akajifanya ana nini, ana hofu hofu sijui nini, akawa ametoka. Mimi nimebaki. Wakawa wamekuja mabinti wawili ambao wanashona humo. Nikawa nimewaambia. Wamenyamaza sasa, si hawaelewi, ni watu wa mashungi tu. Yeye akakutana na mama mmoja ambaye anashona, akakutana naye hapo gengeni, anamwambia mwenzako kule kashachanganyikiwa tayari, amepoteza wigi la 400,000. Bila kuulizwa, anaongea tu. Aya, kaenda nyumbani, kakaa kidogo, karudi tena. Sasa sijui ndo alikuwa amerudi na hilo wigi, anatafuta jinsi ya kulitupa, akakuta watu akashindwa. Akaondoka. Akaenda dukani kwa rafiki yangu, Anajifanya anaulizia sehemu anayokaa kikundi, na wakati hiyo sehemu kila siku anaendaga kukaa kikundi. Sasa sijui alikuwa anataka atupe wigi kule, sijui vipi, sijui. Basi baada hapo mimi nikaenda polisi. Nilivyoenda polisi nikatoa ripoti, akapigiwa simu anahitajika kituo cha polisi. Nikaenda kusema nimeibiwa wigi langu na rafiki yangu hivi na hivi. Yaani kama nilivyoeleza kwamba alikuja akachukua funguo, akaacha duka langu wazi, akamuita mdada humo ndani, njoo ufunge mlango, mimi natoka, funguo sioni. Anamwambia mdada aje afunge mlango, funguo haioni. Na wakati funguo yeye mwenyewe ndo alikuja kuchukua ndani, na yeye mwenyewe ndo alikuja akafungua duka. Akakaa, naona baada ya kuiba sasa ndo akaamua akamuite yule mdada aje afunge mlango. Mdada kwenda ndani kuangalia funguo, anakuta funguo haipo. Kuja huku mlangoni anakuta duka liko wazi, funguo inaning'inia mlangoni, yeye kaondoka. Si mwizi huyo? Basi kweli yule dada alivyokuja akachukuliwa maelezo, akasema kwamba bora twende mahakamani kwa sababu hilo wigi mimi sijachukua, uliniona. Unajua tena mwizi ambaye ameiba akiwa peke yake, yani ni rahisi kukana. Umeniona? Alioniona ni nani? Nilikuwa na nani? Twende mahakamani. Basi tukapangiwa siku ya kwenda mahakamani. Kwenda mahakamani akasomewa shtaka lake hivyo, nikaambiwa nilete mashahidi. Nikamwita yule binti ambaye alimuita aje afunge mlango. Sasa kwa bahati mbaya yule dada yani kidogo sio mjanja, yani kidogo hajielewi, na ndio maana alipata inaniliwa akili ya kumuita aje afunge duka kwa sababu anajua anamudu. Basi nikawa nimempeleka, akasema kwamba aliambiwa afunge mlango hivyo. Akaulizwa kwamba unajua kinachoendelea kati ya dadako na huyu, akasema mimi sijui. Kwa hiyo hakimu akasema kwamba kesi ameshinda yule kwa sababu shahidi amesema kwamba hajui kama mimi nimeibiwa. Nani hakimu akasoma hukumu, akaonekana yeye ameshinda.
Na wigi lako lilikuwa lina thamani gani?
500,000. 500,000. So uongo, haki ya Mungu ni nzuri. Yaani mpaka unaona amenini, amepata ujasiri wa kuliiba. Sasa sijui alikuwa ameliiba na kulivaa hawezi kulivaa kwa sababu unalijua. Hajaonekana kulivaa, ila kwenye hizi picha ambazo amepiga na magauni yangu, kwanza hana shukrani, ni mtu ambaye hana shukrani. Magauni alikuwa anakuja hapa dukani anaazima nguo za kuuza, saa nyingine hata nguo ambao ameniona mimi nimevaa ananiomba, na ukiangalia mwili wake na kwangu ni tofauti. Sasa mtu kama huna ile roho ya uchoyo na uzuri, nguo akichukuaga akienda kuvaa, akirudisha uaga sivai tena. Na sio moja wala sio mbili, nguo zaidi ya 6 anachukua. Simdai, yani ile kama sijui rudisha sijui nini, na hata akirudisha labda niuze, kuvaa tena siwezi kuivaa. Kwa wigi alikuwa anazima, mwisho wa siku wigi kaliiba kabisa. Ukimuona ni mdada mrembo huwezi kumzania ni mtu mzima. Kwanza kile kitendo cha kuwa anakuja kushinda hapa, mtu kwake ni hapo, sio mbali. Anakuja kushinda hapa ofisini kwangu, hana kazi, hana nini, anapiga simu eti halo. Anapiga simu nyumbani kwake wamletee chakula. Muda mwingine tunapika chakula, tunajumuika naye, tunakula naye hapa ofisini. Tunaishi naye, tulikuwa tunamfanya kama ndugu vile. Lakini kumbe mwenzetu alikuwa na mpango wake mwingine. Yaani anajifanya anakuja, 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 kumbe timing yake ilikuwa ni wigi. Na alivyoiba wigi tu akakata na mguu. Leo hii anasema anakataa kwamba eti wewe ndio ulikuwa unaniita, sijui wewe ndio ulikuwa unalazimisha nije hapo kwako, na kwanza sijawahi kuja kuchaji simu dukani kwako. Alivyokuwa muongo. Yaani ni muongo, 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 hana mfano. Na hicho kitendo alichonifanyia mimi kimeniuma sana. Ni afadhali hata angenifanyia mtu baki, lakini sio yeye, kwa jinsi nilivyokuwa naishi naye. Kuna rafiki yangu mpaka alikuwaga ananisema unampa unamwazima azima nguo za nini, mbona hayo masuala ya kizamani sijui nini. Sasa mtu ile huruma anakuja na anakwambia naomba sijui nini, kumnyima. Muda mwingine anakuja humu dukani kavaa gauni lake, akikuta kuna nguo anachukua anaivaa ile nguo anaondoka nayo. Naoni hata aibu. Nguo nimeivaa, nitakuonyesha hilo gauni lingine, hilo nguo ambayo nilikuwa nimeitengeneza tu kwa ajili ya kama kipati cha birthday tu, marafiki zangu walikuwa wamenunulia keki. Nguo nimeonekana nimeivaa mimi, akaja naye akaiomba. Yaani hana aibu, afu sijui hajui kujifikiria. Nguo nimeivaa eneo hilo hilo, naye anakuja ananiomba ile nguo anaivaa. Wala mimi siazimagi kitu kwa mtu, yani siazimagi. Yeye mwenyewe mpigie simu muulize, mimi nilishawahi kumuomba nini? Muulize nilishawahi kumuomba nini? Sijawahi. Kwanza mimi sivaliani naye nguo yeye. Yaani yeye na mimi ni vitu viwili tofauti. Sijawahi muazima nguo, sijawahi muomba kitu chochote kile. Ni refu, refu linafika hadi mgongoni.
Ndo hivyo. Kwa hiyo mimi hicho kitendo alichonifanyia kimenikwaza sana. Kwanza kanigombanisha na wenzangu humo ofisini, kanigombanisha, anapita anatangaza kwa watu kwamba wenzangu ninaoshona nao wameshindwa kwenda kutoa ushahidi, wamenikataa. Anavyosema akamsimamisha mama mmoja. Umechelewa kidogo tu hapa, ameenda Tandika. Amemsimamisha mama mmoja, anamwambia hivi, ongeleni na poleni sana. Kwa sababu mimi niliposikia yale maneno nikawa nimekwazika kwenye nafsi yangu. Kwa nini wenzangu nipo nao ofisini alafu hawataki kunionyesha ushirikiano? Nikawa sifungui ofisi. Unaona? Nikawa yani siko nao kabisa, niko nao tofauti. Ndo akawafuata eti anamwambia poleni sana na ongeleni sana. Ina maana poleni kwa vile mimi ambavyo nimekasirika, alafu ongeleni ina maana ongera kwa sababu wamekataa kwenda kunitolea ushahidi mahakamani. Kwa hiyo mimi nimekwazika sana na kitendo alichonifanyia, na yoyote yule, yani yoyote yule atakayeuziwa wigi ajue hilo wigi ni la kwangu. Kama kuna mtu kashauziwa wigi au kuna mtu kamdanganya, sijui ana ukuta avalia hapa hilo wigi anaenda kulivalia mbali huko sehemu za patipati, sijui huko mbalimbali. Wigi ni la kwangu, kaniibia wigi langu. Yani hiyo haipingiki na wala haipinduki. Wigi ameiba na watu wote wanajua. Yani hata akikaa ongee huko aseme sijui nini ananisingizia sijui nini nini, maana yeye ni mtu wa kujiproud. Wigi langu ameiba yeye, hakuna mtu mwingine wa kuiba wigi zaidi yake yeye. Yani hata ajitapetape vipi, aongeongee nini, watu washajua kwamba yeye ndo kachukua wigi.
Mambo ndo kama hayo. Shoga anasema shoga yake kamuibia, lakini sasa baada ya kesi kupelekwa mahakamani kama alivyosema hapo, ushahidi ulikuwa umekosekana wa moja kwa moja wa mtu ambaye amemuona akiwa anachukua hilo wigi. Kwa maana hiyo shoga akawa ameshindwa kesi, lakini kama ulivyomsikia mwenyewe anasema wigi lake la gharama, wigi lake zuri, wigi lake 500,000, shoga yake kalitamani, alikuwa akiliazima, mwisho wa siku kaliiba moja kwa moja. Sasa hatukuweza kumpata huyo shoga ambaye ndo anadaiwa kuiba wigi ambaye alipelekwa mahakamani, lakini shoga yake mwenyewe anasema na uhakika kabisa alomuibia shoga yake. Kwa hiyo haya mambo bwana, Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini kwa mahakamani, mahakama imeshindwa kutambua kwa kweli, kwa sababu ushahidi wa moja kwa moja kwamba kuna mtu alimuona aliingia akatoka hata ameshika mfuko wa pinki hakuna. Si unajua mambo ya vipengele vya sheria eh? Kwa hiyo ndio hivyo, inawezekana shoga akawa hajaiba kweli, inawezekana kaiba, vyovyote inawezekana. Yani ndio hivyo tena mambo ya ushosti. Lakini kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.